Nimekutana pia na ndugu yangu Duma, alikuwepo ndani ya mjengo. Habari yako kiongozi?
Namshukuru Mungu.
Safi kabisa.
Ah, sana.
Naona usiku umefana.
Yeah, of course nimeenjoy kile ambacho nimetarajia nimekiona kwa ukubwa zaidi ya vile ambavyo nimetarajia. Kwa of course na furaha. Yeah.
Wakati unaiangalia movie kuna sehemu ulitamani hata utoke kidogo au kutokana na uzuri ukasema nikitoka kuna kitu nitakikosa.
No, sikutamani kutoka kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda kujifunza, kwa sababu napenda kufanya vitu vikubwa na vizuri kila siku. Kwa hiyo alikuja chochote ambacho ningekutana nacho ningevumilia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia ni tayari watu ambao tuna majina, kuna waheshimiwa pale, huwezi kutoka ni kama huna nidhamu. Kwa hiyo ilitokea ni lazima nisubirie mwanzo mpaka mwisho. Lakini kwa kweli sijaboreka sehemu yoyote. Nimeenjoy EONII, sinema nzuri, nimejifunza, nimeona Watanzania tumethubutu na tumeweza kwa kiwango kikubwa sana.
Kutokana na design ya filamu ambayo tumeiona, unadhani tunafika wapi mbeleni hapa?
Pazuri. Yaani mimi nasema watu kama 10 hivi tunaweza kufanya kitu kikubwa na zaidi na zaidi. Unajua kwenye aina ya sinema zipo aina nyingi sana. Na watazamaji ni wapo aina nyingi sana. Sio wote wanapenda drama ambayo tunafanya, sio wote wanapenda ngumi, sio wote wanapenda, yani wanapenda vitu aina tofauti tofauti. Kwa hiyo vitu kama hivi vinafanya tuweze kuwavuta watu wengine wale ambao wanapenda aina ya sinema kama hizi, ambao kuangalia sinema za Kitanzania wanaweza kuangalia pia. Kwa hiyo ni jambo zuri, nadhani itawavuta watu wengi zaidi.
Bajeti yake ni kubwa sana, zaidi ya milioni 400, milioni 70.
Milioni 470.
Unadhani hii imefanikisha zaidi?
Yeah, inastahili. Mimi nadhani hata hela aliyopewa ni ndogo kwa kile ambacho kaifanya. Yeah, mimi mtengeneza sinema najua, nadhani kabisa huyu jamaa amejipanga, amejitahidi sana kufanya kwenye kiwango ambacho unasema da, kweli mwamba amejitoa kwa ajili ya hii filamu. Yeah.
Tuitegemee kwenye tuzo ambazo zinaendelea huko mbeleni, tuzo za Afrika mpaka duniani.
Yeah?
Tuitegemee kwenye tuzo.
Sijajua kwa sababu sinema sio ya kwangu, yeye ndo anafanya, lakini mimi binafsi naamini kabisa hata ikienda itafanya vizuri.
Shukrani. Neno la mwisho kwa watazamaji wa Manara.
Manara tabia
Manara.
Manara anajitahidi sana, mshikaji wangu, ni brother wangu mkubwa wangu. Amekuja kwa muda mchache lakini amefanya vitu vikubwa sana kwenye media. Mimi mwenyewe nishakumiliki media, najua changamoto za media kuiendesha, lakini bro, respect.